بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1445، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kikao kilichopita tuligusia na kueleza namna sahaba Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alivyokuwa akiwanunua watumwa katika masahaba, wale watumwa waliosilimu waliokuwa wakiteswa na Makuraish. Akawa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu awanunua na kuachilia huru. Na hii yaonyesha namna gani walikuwa Makuraish wakiwatesa na kuwaadhibu wale waliosilimu, iwe ni katika watumwa, iwe ni katika wale waliokuwa huru. Mateso yakazidi sana. Falamma tala al'adhabu 'ala almuslimin, ile adhabu ilipokuwa imechukua muda mrefu waadhibiwa Waislamu na Makuraish, ذهب خباب بن الأرت رضي الله عنه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يستنجد به من هذا العذاب. خباب بن الأرت رضي الله عنه akaenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka msaada kutoka kwake, angalau wa kuwaombea na kuwaapiza Makureishi kwa ile adhabu wanaowafanyia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapigia mfano na kuwapa mawaidha na kuwakumbusha masahaba ili kuwatuliza nyoyo zao katika huu mtihani walioupata kwa ajili ya kuifuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo hivi ndivyo lilivyo katika kila asri, pamoja na kuwa lazidi au lapungua, lakini watu wa batil hawatakuacha wewe unaifuata haki bila ya kukufikishia wewe udhia, lazima watakufikishia udhia. روى الإمام البخاري في صحيحه عن خباب بن الأرت رضي الله عنه قال: شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو متوسد بردة له في ظل الكعبة. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa katika kivuli cha Al-Kaaba, ametegemea. Akaja Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu anhu kwa niaba ya masahaba kuja kumletea mashtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala qulna lahu ala tastansir lana, ala tastansir lana, ala tad'u lana, ala tastansir lana, ala tad'u lana. Je, hutuombei nusra kwa Allah au Wamezidi, tuombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah katika Fathul Bari yasema talabu Khabbab ad-du'a min an-nabi sallallahu alayhi wasallam ala al-kuffari دال على أنهم كانوا قد اعتدوا عليه بالأذى ظلما وعدوانا. Kule kuomba Khabbab kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaapize kufaru Quraish yaonyesha kuwa walimfanyia uadui na walimadhibu kwa dhulma tu na uadui waliokuwa nao. Kwa akaja kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtaka awaapize Makuraish, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza masahaba katika jambo la subra. Alipofanya au alipoleta mashtaka haya Khabbab, Mtume sallam akasirika. Faghadhiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika. Akasirika kwa kushtakiwa kuwa masahaba wapata adhabu, awaapize Makuraish. Naam, kwa sababu alikuwa anataka kuwafundisha dars katika kuwa na subra kwenye da'wa. Na pia hawa Makuraish wanaowaudhi ni wangapi katika wao ambao baada ya hapo walifanya nini? Walikubali haki na kusilimu. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaeleza na kusema, qala sallallahu alaihi wasallam, kana ar-rajulu fi man qablakum. Na hapa awatuliza roho zao ili wawe na subra mpaka itakapofikia wakati wake. Walikuwa wale waliokuwa kabla yenu, bimaana kuna umma uliopita huko nyuma, alikuwa yule mu'min akichukuliwa akishikwa na kufaru, yuhfaru lahu fil ardi, kisha achimbiwa shimo katika ardhi, fayuj'alu fiha, kisha aingizwa ndani ya lile shimo, lakini haingizwi mwili mzima, aingizwa kiasi awe hawezi kujisaidia na mikono yake kule, kisha afunikwa ndani ya lile shimo, kichwa kiko juu ya juu chavuta pumzi, lakini mwili uko ndani. Fayuja'u bil minshar, kisha waletwa msumeno mkubwa, fayudha'u ala ra'sihi, ule msumeno wawekwa juu ya kichwa chake. Fayushaqqu bithnataini, kisha akatwa na msumeno vipande viwili, akatwa vipande viwili. Wajua hiki kifo cha uchungu sana. Afadhali angelikatwa kichwa mtu mara moja basi shakufa. Pole pole tu akatwa na msumeno mpaka akatwa vipande viwili, kile kichwa chagawanywa mara mbili. Wama yasudduhu dhalika an dinihi, na hivi anavyofanywa na kuadhibiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haimzuii yeye kutokamana nini na kuifuata dini yake. Asubiri kwa ile adhabu anayoipata. Leo masahaba walikuwa wakiadhibiwa kwa kupigwa. Khabbab ibn al-Arat alikuwa ni mfua chuma, akifanya kazi ya kuchoma ile chuma, kugeuza chuma kuwa chombo. Kwa adhabu alikuwa akiipata yeye, alikuwa akichukuliwa makaa ya moto yakiwekwa kwenye ardhi, kisha akichukuliwa akivuliwa nguo, maungo yake ndio yanayozima yale makaa. Huyu alikuja kushtakia hapo. Alipokuja kushtakia kwa Mtume sallam, kuna riwaya alimfungulia maungo yake Mtume sallam, ya Rasulullah, angalia mimi nimefanywa nini. Sasa amkumbusha kuwa wacha kufanywa hivyo, kuna watu walikuwa wakishikwa wakiwekwa kwenye ndani ya shimo, kisha wakikatwa na msumeno vipande viwili.
Sasa wewe pima hali ya hawa walivyokuwa na masahaba, kisha tuangalie sisi leo, sisi tuadhibiwa na kitu gani? Waweza kuona mtu yuwawacha haki kwa sababu ya mdomo wa mtu fulani tuufungua akiufunga yuwasema mtu fulani yuwasema, basi haya nini bwana, watu wa kusema, watu kadha, kwa maneno tu ya kufanyia wewe uache haki. Je, ungelikuwa pigwa bakora ungelibaki kwenye haki? Allah subhanahu wa ta'ala aujua udhaifu tuliokuwa nao sisi, akatujalia mitihani inayotupata katika kusimama kwenye sunna ni kwa kadri ya udhaifu wa imani zetu. Na kila mja akiwa katika imani yake ana nguvu zaidi, na mtihani unaomfuata ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo hawa masahaba wakumbushwa radhiallahu anhum, pamoja na kuwa wao pia walikuwa wakiadhibiwa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam awafundisha darsi ya sabr. Kwa hiyo mtu akatwa na msumeno vipande viwili, wayumshatu bi amshati alhadidi, na alikuwa mmoja wao akishikwa akichanuliwa na chanuo la chuma, chukuliwa chanuo la chuma lile, kisha achanuliwa wapi? Ma duna lahmihi min azmin au asabin, aingizwa lile chanuo kwenye nyama yake mpaka kwenye mfupa, kisha achanuliwa ile nyama. Wewe achana nywele, kuna watu wachanuliwa nyama, nyama za mwili wake zachanuliwa akiona ule mkono wadungwa tolewa nyama, adungwa tolewa, hivi hivi watizama, ndio yuauawa hivyo pole pole tu, chanuliwa chanuliwa mwili wake. Wama yasudduhu dhalika an dinihi, lakini namna walivyokuwa na misimamo katika dini yao haikuwazuia wao kubakia katika msimamo ule ule, kasubiri. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa moyo masahaba wake na kusema, wallahi wallahi, na apa, la yutimmanna Allahu hadha al-amr, Allah atalitimiza hili jambo, yani Uislamu utaenea, hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut, mpaka itakuwa msafiri asafiri kutoka Sanaa, mji mkuu wa Yaman, mpaka Hadramaut, enda Hadramaut. Na haya ni masafa marefu, atembea msafiri, na wakati ule safari kwa ngamia, la yakhafu illa Allah, namna amani itakavyoenea hamuogopi isipokuwa nani? Allah. Au dhiba ala ghanami, au aogopea pengine mbwa mwitu atokee avamie mbuzi zake. Walakinakum tastajilun, lakini nyinyi mna haraka, mwataka kupata matunda kabla ya kupanda mmea. Kufikia huku yataka subra. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa awaelekeza masahaba wake katika kusubiri kwa ile shida wanaoipata. Huu adui na istihza haikuishia kwa mtume, kwa masahaba peke yake, bali ulifikia mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwanzo ule uadui ulikuwa waelekezwa zaidi kwa wale madhaifu katika Uislamu. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni katika waheshimiwa miongoni mwa Makuraish kwa sababu ya nafasi yake na kabila lake, na pia alikuwepo ammi yake Abu Talib ambaye alikuwa akimhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu hiyo mwanzo mwanzo Makuraish hawakuweza kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na udhia kama hizi, kama walivyofanya wengine katika Uislamu. Lakini kuna udhia mwingine walikuwa wakiutumia dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao ni udhia wa al-istihza, kumfanyia istihza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Wa ala ra'si almustahzi'in, katika wale ambao walikuwa wakiongoza bendera ya kumfanyia istihza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab a'ammuhu. Wa kwanza kabisa aliyeshika bendera ni Abu Lahab, yule ambaye watu wa Maulidi watuambia huyu kila Jumatatu apewa maji kwa sababu alisherehekea Maulidi, huyu ili jiovu hivi. Kisha iletwe athar haimo kabisa, lakini iko kwenye Bukhari katika muallaqat ambazo hazikuthubutu, si kweli. Huyu Abu Lahab, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Quran, tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab. Huyu ndio Abu Lahab. Na sasa hivi itakuja msimu wa Maulidi, mtamu Abu Lahab mwenyewe kwa sababu ya kusherehekea. Yani nyinyi mkosa dalili ya Abu Lahab. Abu Lahab ambaye alikuwa ameshika bendera ya kumfanyia istihza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Uqba ibn Abi Mu'ayt, na mwingine ni ashqa alqaum Uqba ibn Abi Mu'ayt, na huyu ilifikia mpaka kumtemea mate katika uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa namna alivyokuwa akimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, muovu. Kadhalika Al-Walid ibn al-Mughira, baba yao kina Khalid ibn al-Walid, alikuwa akimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal-As ibn Wa'il wa Abu Jahl ibn Hisham. Abu Jahl ibn Hisham pia alikuwa katika wale walioshika bendera ya kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutagusia gusia katika hao walikuwa wakifanya istihza na kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukianza na familia ya Abu Lahab ambaye ni ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adawatu Ummi Jamil zawjati Abi Lahab. روى ابن حبان في صحيحه بسند صحيح بشواهده عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لما نزلت تبت يدا أبي لهب وتب، iliposhuka hii sura tabbat yada abi lahab wa tab, imeangamia mikono ya Abi Lahab na yeye mwenyewe ameangamia Abu Lahab. Iliposhuka hii sura, jaat imra'atu Abi Lahab ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, mkewe Abi Lahab ajulikana Ummu Jamil, wa hiya khabitha, yule mke wake Abu Lahab ambaye alikuwa ni dada yake tu Abu Sufyan radhiyallahu anhu arda, katika Bani Umayya. Kwa hiyo alikuwa ni mwanamke ambaye atoka katika familia inayoheshimiwa katika Makuraish. Akaja bwana, usisikie mwanamke akiwa muovu wewe, do mtihani sana. Akaja mbio amtafuta nani? Amtafuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesikia kumeshuka sura yamtaja yeye na mume wake kuwa ni katika watu wa motoni. Akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ma'ahu Abu Bakr radhiyallahu anhu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa pale yuko pamoja na Abu Bakr radhiyallahu anhu ardhahu. Falamma raaha Abu Bakr, Abu Bakr alipomuona radhiyallahu anhu yule mwanamke yuaja, qala ya Rasul Allah innaha imra'atun badhi'a wa akhafu an tu'dhiyaka falau qumta. Huyu mwanamke ana maneno machafu huyu, yule mwanamke ana maneno machafu, mimi naogopea atakuudhi na maneno na atakutukana yule, afadhali uondoke hapa asikukute yule. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamwambia innaha lan tarani, mwache aje, atafika hapa hanioni, atafika hapa atakuona wewe, mimi hanioni, na ninakaa mbele yake hapa na hatoniona wewe. Fajaat, kweli yule mama akaja kuja na maasira wewe.
Ufikirie kwa mfano amvaa dera vile alibeba lile dera lake yuaje. Yuaje nini? Kunani? Nishafika mimi hapa. Hujaona wanawake hao? Afu unyosha na vidole hivi. Ovu wako hao. Ajiburuta tu yaje. Kunani? Mama kafika. Ya Aba Bakrin, inna sahibaka hajani. Wewe Abu Bakar, wewe yule sahibi yako yule amenitungia mashairi ya kunitahadharisha, kuniadhirisha mimi na kunidharau. Hija yale mashairi ambayo hutungwa katika kumponda mtu, kumsimanga. Abu Bakar akamwambia, qala la wama yaqulu shi'r. Mtume Muhammad sallam hajui mashairi, hazungumzi mashairi wala hana haja na mashairi, haja kutungia wewe mashairi. Qalat anta indi musaddaqun, sema wewe mimi nakuamini, wasema kweli. Wansarafat, kisha akaondoka yule mama. Faqultu, Abu Bakar sema, ya Rasulullah, lam taraka, yani hivi amfika mpaka hapa hakukuona na wewe unkaa hapa? Qala sallallahu alaihi wasallam, la, yule mama hakuniona mimi. Lam yazal malakun yasturuni anha bijanahihi, Allah subhanahu wa ta'ala amenitumia malaika akanifunika na ubao wake, hanioni yule. Kwa hiyo aje pale azungumza Mtume salama mtizama, yeye hajui kama Mtume salama yuko pale. Na kuna riwaya nyingine kuwa alikuja akafika pale huku akisema mudhammaman abaina. Mudhammam akusudia nani? Muhammad. Mudhammaman abaina wa dinahu qalaina. Mwambie mudhammam, yani akusudia Mtume Muhammad sallam, tumemkataa na dini yake pia twaichukia. Wa amrahu asaina, na amri yake tumeiasi. Akawa yosema maneno kama haya, na Mtume sallam amekaa pale amwangalia tu akizungumza, asema maneno. Wakanat Quraish tusammi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudhammaman thumma yasubbunahu. Na Makuraish walikuwa wakimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam badala ya kumuita Muhammad, sababu ni jina zuri yule aliyesifiwa, wakawa wamuita mudhammaman. Mudhammam ni mtu aliyesimangwa, lakini hii ni kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawajalia wawe wamuita hivyo. Kwa nini? Ili wanapomtusi wasimtusi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamtusi huyo mudhammam ambaye si Mtume sallallahu alaihi wasallam, si yeye. Fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, Mtume sallam alikuwa akisema kama katika Bukhari, ala ta'jabuna kayfa yasrifu Allahu anni shatma Quraish wa la'nahum, je, hamuoni namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anavozuia matusi ya Makuraish asinifikie mimi na kulaani kwa Makuraish kusinifikie mimi? Yashtumuna mudhammaman, wakitukana wao wamtukana nani? Mudhammam. Wayal'anuna mudhammaman, wakilaani wamlaani mudhammam. Wa ana Muhammad, na mimi ni Muhammad, mimi si mudhammam, ni Muhammad. Fa subhanallah, ikawa wao wakisema mudhammam kadha wa kadha, lakini si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si jina lake hilo. Sasa mtafuteni wa mudhammam nani ndio mnayemlani huyo. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akaondoa yale matusi ya Makureishi yasimfikie nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mke huyu. Sasa kuna huyo mume sasa ambaye ni ammi yake tu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani? Abu Lahab. Abu Lahab alikuwa pia akimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa istihza aliyokuwa akifanya, bali mpaka kumpiga kwa mawe. Amma zawjuha, mume wake huyu Ummu Jamil Abu Lahab, faqad balagha min amrihi annahu kana yatba'u Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam fi al-aswaqi wal majami'i wa mawasim al-hajj wa yukadhibuhu. Abu Lahab alifikia hali alikuwa akimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ambidii, ana bidii. Kuna watu wa batili wana bidii, ameganda katika ile batili yake, ana bidii halali shekhe.
Usiku na mchana afikiria namna gani awaudhi watu wa haki. Sasa huyu Abu Lahab alikuwa ni mfano mzuri wa watu wa batil ambao walikuwa hawalali, ana raha kule kuenea kwa Uislamu. Kwa akawa amfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye masoko. Mtume sallallahu alikuwa mpaka kwenye masoko akienda akifanya da'wa, kwenye mikusanyiko ya watu katika msimu wa haji, amkadhibisha na kusema kuwa ni muongo. Tena alafu sema hivi, mimi ni ammi yake huyo, namjua mimi. Kweli huyo ammi yake? Kwa ataka watu waone ile sura kuwa yeye amjua zaidi nani? Mtume Muhammad sallam kuliko mtu yeyote. Kwa namjua mimi huyo bwana muongo, amfuata nyuma. Na utapata watu wa batil wako namna hiyo, sema ami yake mwenyewe amemkataa. Fahamu? Unasema mtotoe mwenyewe amekataa. Sasa tufanye sasa, mtoto wake amkataa, babake mwenyewe anamkataa, ndio nani sasa babake? Ni mtume yule baba. Ibrahim ankataliwa na babake. Sababu utaisikia makhurafi wakisema huyu Muhammad Abdul Wahhab hata babake Abdul Wahhab pia alimkataa, alikataa da'wa yake. Wacha Muhammad Abdul Wahhab, Ibrahim babake alikataa da'wa yake. Muhammad Abdul Wahhab nani? Mwana wa chuoni. Huyu ni mtume katika mtume wa Allah, na babake tu aliyemzaa amekataa da'wa yake, ndio ishakuwa ni batil kwa kuwa baba ankataa. Hamwacha akatae, lakini haki itabakia kuwa haki. Hata akakataa ammi yako pia na baba yako akaikataa ile haki, itabakia kuwa ni haki, haijalishi yule atakayepinga. روى الإمام أحمد في مسنده وابن حبان في صحيحه بسند صحيح عن ربيعة بن عباد رضي الله عنه قال، ربيعة رضي الله عنه سيما: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بسوق ذي المجاز، nilimuona Mtume صلى الله عليه وسلم katika soko la Dhil Majaz. Yaqulu, asema: ya ayuha nnas, enyi watu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Wayadkhulu fi fijajiha wannasu muqtasuna alayhi, aingia katika zile njia huko walingania watu. Angalia da'wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuacha mpaka masoko, namna alivyokuwa na bidii katika da'wa alayhi salatu wassalam. Aingia katika njia za masoko, watu wakusanyika wamsikiliza huyu wasemaje, manake ni jambo geni kwao. Wa waraahu rajulun wadhi'ul wajhi dha ghadiratayn, na nyuma yake kuna mtu sura yake mzuri, ukimwona hivi ana vikia viwili, ana nywele ndefu. Yaqulu, yasema innahu sabiun kadhibun, amewacha huyu dini ya baba zake, muongo huyu. Faqultu, Rabi'a sema, nikasema man hadha, huyu nani? Qalu Muhammad ibn Abdullah, huyu anayelingania watu ni Muhammad ibn Abdullah. Qultu man hadha alladhi yukadhibuhu, na huyu anayemkadhibisha nani yuko nyuma yake? Qalu ammuhu Abu Lahab, na huyu ni ammi yake Abu Lahab. وفي رواية ابن حبان في صحيحه قال ورجل يتبعه يرميه بالحجارة, na nyuma kuna mtu amfuata ampiga kwa mawe bwana. Ankufanyaje? Alingania katika la ilaha illa Allah, basi yeye yuko nyuma abeba mawe bwana, ampiga kwa mawe, piga kwa mawe. Watu wa mawe walikuwa zamani, kuanzia zamani wako watu wa mawe. Hata leo pia waleta shida hata katika nchi yetu. Watu kutupa tupa mawe wana shida sana, wana shida sana. Kota mawe, waweza kumwona mtu abeba briefcase ukafikiria abeba senti, kumbe abeba mawe. Kabeba mawe briefcase nzima, akifika alifungua bru. Kunani tena? Tena aweza kuvaa koti na tai utafikiri enda bunge. Ukimwona tena kumbe ana mambo yake, hata kuchafua amani tu katika nchi. Sasa huyu Abu Lahab alikuwa akibeba mawe bwana, subhanallah, akimpiga kwa mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad adma urqubaihi wa ka'bayhi. Ona, urqub ni huu mshipa mkubwa huu uko baina ya kisigino na mguu, uko nyuma pale.
Ampiga pale kwenye mguu kwa mawe, yani hata kutembea siwezi, atokwa na damu Mtume sallam, na kwenye visigino amempasua pasua toka kwa damu, na Mtume sallam la yaltafitu ilayhi, hata mtizame, achana naye tu, yompiga kwa mawe. La tusaddiquhu, msimsadikishe, muongo huyo, huko mpiga kwa mawe. Sisi tushapigwa mawe sisi, hujapigwa jiwe, hujafanya chochote, alhamdulillah, uko kwenye neema. Maneno tu kidogo ya mahizbi hizbi hao na makhurafi, maneno haya haya na neno haya, subiri tu, utatukano, utafanywa nini, hata subra. Mtume sallam ambaye alikuwa ni mbora wa tabia, hivi ndivyo alivyofanya. Wewe huwezi kukubali wewe. Leo wewe ukapigwa jiwe na mtu ati akupiga jiwe, huyo mzee atakoma. Ati akufuata na jiwe akupiga. Sisi tuna subra hii. Akirusha jiwe atajua majiwe yarushwa vipi, atafahamu jiwe la rushwa vipi. Pigwa jiwe mara siku ya pili mzee watu kibogoyo. Kunani? Alikuwa anampiga ule Wahabi. Sasa ninajuta. Hata meno ya kula nyama sina. Wewe huwezi kusubiri, wallahi utamrejeshia jiwe la tena jiwe la uso, sio kupiga mguu. Domo. Piga jiwe. Kisha mwanawe akija pia na bakora juu. Mwambie babako afanye adabu, anifuate tena. Hatuwezi sisi subra hii. Wallahi alazim. Na ndio maana sisi mtihani yetu midogo midogo tu. Wasalitishiwa mmoja tu hivi, ana ulimi mrefu kharati hivi yazungumza, basi fanya subra. Viji neno neno tu hivi, wasema maji ya moto yachomi nyumba, yangarisha. Achomi nyumba, ni kama jua la jioni tu alichomi. Maneno haya, fanya subra katika dawa, endelee mbele, usiwajali watu. Na huu ni mfano mzuri topewa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika familia ya Abu Jahal, Abu Lahab alikuwa na kijana mmoja akiitwa Utaiba, mtoto wake tu, Utaiba ibn Abi Lahab. Hii familia bana ilikuwa na bidii sana katika kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu atakuwa ni ibn ammi yake tu. Utaiba ibn Abi Lahab tasallata ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bil adha. Huyu alikuwa akimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hajamfanya chochote, shaqqa qamisahu, kachukua nguo yake akamrarulia. Haja kufanya kitu ya basi tu kwa chuki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtizama, fadaa alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwapiza akasema, Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik, ewe Allah msalitishie huyu mbwa katika mbwa wako wammalize. Na hapa neno kalb yutlaqu ala kulli sab'in aqurin, yaingia ndani yake kila mnyama yule mvamizi yule ambaye lavamia tu hivi. Kuna mbwa wengine wamefunzwa hawezi kukuvamia. Kama kule Europe kule kuna baadhi ya nchi wale wajua wapenda kufuga mbwa kwa sababu wenyewe kama wao, bal hum adall. Asa ni fashion kwa kila nyumba ana nini? Ana mbwa. Mwingine ule mbwa ndio mumewe, mwingine ule mbwa ndio mtotowe. Hana mtoto, alifuga mbwa. Mke na mume na mbwa, husband and wife and dog. Yani wafuga mbwa, yani walala naye mbwa kwenye kitanda, wako kama mbwa wachafu. Sasa kule katika kanuni zao, yule mbwa wako akimvamia mtu hivi, akimuuma, kuna gharama wamlipa. Sio fahamu, kuna gharama. Hasa utakuta mpaka mbwa pia alipiwa nini? Insurance. Sija akamvamia mtu, kimvamia mtu utalipa gharama. Kuna Mwarabu mmoja yuko kule asema kila siku naja karibu karibu yule mbwa aniume aniume, hata siku moja ataka hizo pesa. Najaribu, asema natafuta we mbwa kuuma sijampata. Wale wako trained wale si aqur. Yaani hata wewe ukaja hata habari na wewe hana. Amekuwa trained yule, sio?
Sasa kuna na wale mbwa huku kwetu kwenye mapipa pipa hivi pata mbwa wale usiwakaribia. Mwanzo ana maradhi rabies sijui nini hizi maradhi anayo, kisha kikukuta na anandaa siku hiyo kakoma, akiwa peke yake muoga huyo kimbia. Lakini wakiwa grupu hivi halafu usiku na uko peke yako, we kimbia tu usalimike. Alhasil, kila mvamizi katika, kwa hivyo waweza kuingia ndani yake hapa chui hapa aliposaliti nini, alipoapizwa, Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik, yaingia kila aina mnyama anayevamia. Sasa haya maneno ameyasikia Utaiba kuwa Mtume sallam amemwapiza, na iwajua kuwa yeye amemdhulumu Mtume sallam kwa kumrarulia nguo yake. Ikawa anayakini kuwa ile apizo aliloapizwa Mtume Muhammad sallam tafanya nini litampata lini hajui, lakini hana raha, aishi ana dhiki katika moyo wake, ajua siku yoyote mimi nitavamiwa na mnyama. Fastajaba Allahu duaa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, Allah akaitikia maombi ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fakharaja Utaiba fi qafilatin ila Sham. Siku moja yule Utaiba, Makuraish walikuwa wafanya biashara, akatoka na msafara wa biashara elekea wapi? Sham, kwenda kufanya biashara. Fanazala manzilan, wakashukia mahali usiku kupumzika. Waqala liman ma'ahu, ikawa yule Utaiba aambia wale wenzake walikuwa naye, inni akhafu da'wata Muhammadin, mimi naogopa ile dua aliyoniapiza nayo Muhammad, isije hapa tukalala akatokea mnyama. Qalu lahu kalla, wacha uoga maana. Fahattu mata'ahum hawlahu, jamaa wakachukua mizigo wakamtengezea kama ukuta hivi, yeye alale katikati ya mizigo, hata akija yule mnyama hawezi kufika. Waqa'adu yahrusunahu, kisha wakakaa wamlinda. Fajaa al-asad, wewe walinda, sio walinda, ankuja simba, kuna kulinda hapo. Kaja simba. Yule simba alipokuja yeye akajua wazi huyu simba ndiyo ile laana niliyopewa, yale maapizo. Fajaa asadun wahajama alayhi faqatalahu, akaja yule simba akawaacha watu wote, yeye shughuli yake amtaka yule tu, akamvamia akammaliza. Hivi ndivyo walivyokufa katika kufru, wal billah. Umayya ibn Khalaf katika wale waliokuwa wakimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni huyu Umayya ibn Khalaf, lakini kwa sababu ya wakati umesonga, wacha wale waliobakia bakia wale tutakuja kuwazungumzia insha Allah katika kikao kitakachokuja. Tumesonga sana, naktafi bihadha wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.